Hivi Mpinga, ndo tuseme umechanganyikiwa kwa sababu ya dadako anaumwa?
Mpinga, kuna kipi kinachoendelea hapa? Na kwa nini mnazozana?
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita.
Mpinga, yule ni nani? Na kwa nini mlikuwa mnazozana hapa?
Shemeji, achana nayo, wala hata usimfikirie.
Niachane naye wakati mnazozana?
Wewe wala hata usimuwaze kabisa. Tuondoke nyumbani.
Naamini kuna kitu kinaendelea kwa Mpinga. Maana jana nilikutana naye na tulikuwa tunaongea vizuri tu. Lakini baada ya muda kuna mshikaji alitokea, sijui ni mwokota makopo yule, sijui hata ni nani. Unajua Mpinga alinibadilikia sana. Yaani mpaka nikashindwa kumuelewa yani. Hili swala linaniumiza kichwa kwa kweli.
Yule jamaa sijajua ni nani, ila ndiye aliyekuja kumpa taarifa kuwa dada yake anaumwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Mpinga na Ratina hawaishi pamoja. Mpaka anapewa taarifa za dadake kuumwa na watu baki. Ina maana kwamba hajui. Si ndio?
I think itakuwa ni hivyo, maana hata mimi nilijiuliza sana. Mtu dada yako wewe anaumwa, alafu uje kupewa taarifa na mtu baki.
Hapa kutakuwa kuna kitu. Ila nitajitahidi niujue ukweli. Mimi naomba nikuache.
Oh, dada, mimi ndo natoka hivyo.
Sawa, kazi njema.
Alafu kuna kitu nimesahau. Hivi unajua zile chips ulizokula jana nimetoa wapi?
Hebu acha masiara bwana. Wewe si usema wapewa na rafiki yako Roka?
Hivi ukiangalia Roko anaweza akawa na kazi gani ya kusema nipe hela niende nikanunue chips? Yule mwenyewe ni mwanafunzi. Usichokijua hela alionipa ni Shedrack, ndio nikaenda nikanunua chips.
Eh? Hivyo unajisikia unachokiongea? Nishakwambia nini kuhusu Shadrack? Kama simtaki, simuhitaji, yani sitaki hata kumuona. Ayo, umeenda kuchukua hizo chips. Unazilipia wewe au?
Dada, siwezi kufuga ugonjwa wa kimaskini hali ya kuwa dawa naiona. Yaani imetokea mtu amenipa hela kwa sababu yako, alafu mimi nikatae, siwezi. Alafu na hiyo kazi ya kuilipia utalipia we mwenyewe.
Sasa nakwambia hivi, utajua mwenyewe utaenda kuongea naye nini, lakini kuhusu mimi kuonana naye au kuongea naye, sahau. Naomba uondoke. Ondoka kabla sijakubadilikia hapa.
Sawa, naondoka. Ila kuna vitu inabidi uvifikirie kama mtu mzima.
Niangalie nini? Hebu ondoka hapa bwana. Ah.
Kazini kwetu kuna kazi. Sio kimelogwa. Jamani.
Latina ana ujauzito. Tofauti na ujauzito, ana uvimbe tumboni unaomsumbua.
Hizo taarifa ndo taarifa ambazo nilikuwa nategemea kuzisikia.
Lakini kuna mtu anataka kumsaidia. Na huyo mtu ameonekana na pesa sana. Pia anaitwa Shadrack. Yule ni ex wake.
Latina, sikia nikwambie, wewe unamsema hawezi akapata nafasi ya kumsaidia Latina. Latina tayari ana mwanaume wake, alafu mtu ambaye anaweza akamchukua Latina kwenye mikono ya yule kijana ni mimi peke yangu. Hakuna mwingine anayeweza kufanya hicho. Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo swala. Nimekuleta hapa kwa sababu nahisi wananifuatilia sasa hivi. Ndio maana nimeona nikulete sehemu tofauti kabisa ambayo hujawahi kufika tangu umezaliwa. Beautiful lady. Go and do your work.
Okay. Kuelewa.
Vipi? Uko poa?
Niko poa tu. Kaka Mpinga, mbona sasa hivi hujagi nyumbani?
Ni majukumu ya chuo. Vipi? Mbona wewe mwenyewe haufiki kabisa pale nyumbani siku hizi?
Oh. Mimi nilitoka kidogo. Likizo hii nilikuwepo kwa bibi.
Oh. Ni sawa, maana mimi mwenyewe siku hizi nakaa hosteli. Kwa hiyo nikipata chance nitakuja kuwatembelea hata siku moja, si unaelewa tena.
Basi sawa, ila siku nyingine huwa hata unakuja unanifundisha, maana si unajua kuna vitu vingine mimi bado sijavielewa.
Kuhusiana na swala hilo, wala hata usijali. Mimi nitakuja, nitakuelekeza popote pale unapofeli. Ila pia ukienda msalimie babu. Sawa. Wenzangu wanapitia maisha mazuri kweli. Maana wanapata uhuru wa kwenda kokote wanapojisikia. Leo yupo kwa babu, kesho yupo kwa bibi. Na mimi natamani sana niweze kupata uhuru kama wenzangu wanavyopata.
Chuga, nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupatie. Na ninaamini wewe utaifanya kazi yangu vyema. Hautoniangusha.
Sasa hii wewe mwenyewe unanijua mimi Shen Town, afu harakati kama hizo mimi ndo I like. Kwa hiyo wewe nipe mchongo tujue tunaofanyaje.
Sawa. Natumaini Mpinga unamfahamu.
Kama sikosei ni yule mdogo wake Kipara au kuna mwingine?
Yeah. Well. Haujakosea kitu chochote. Ndio yeye. Ila kazi yangu kubwa ambayo nataka nikupatie, nataka umfuatilie ujue anaishi wapi.
Asa wewe unavyofikiri ataishi wapi zaidi ya pale pale maskani kwao, ikiwa na maana ya pale nyumbani kwao?
Oh. Sitaki unipe majibu ya kuotea. Nataka umfuatilie kwanza, kisha uniletee majibu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Baridi limeisha hilo.
Na natumaini kazi yangu utaifanya vyema. Basi sawa. Nikuache ukaendelee na mambo mengine, na mimi nikafuatilia mambo yangu.
Yaani kwa muda mfupi nilokutana na Shedrack amenifanya hata humu ndani pabadilishe. Nimenunua kitanda na godoro. Nimebadilisha pia mapazia. Ila mwanzo sasa unalala chini, ukija kuamka mbavu zote zinauma. Lakini mwenzetu aliozoea shida hata hawazi. Anataka kila mtu naye aishi hivyo hivyo. Japokuwa nimetokea maisha mazuri, ila sasa hivi nashukuru Mungu hata nimepata sehemu ya kulaza mbavu zetu.
Wewe.